Mara baada ya leo kutangazwa kwa taarifa ya watuhumiwa wa madawa ya kulevya ambapo likitajwa jina la Mwarami Saidi Mohamed ambapo maarufu kwa jina Shilton kama ni miongoni mwa watuhumiwa wa uuzaji wa dawa za kulevya, klabu ya Simba Sports imetoa taarifa kuhusiana na kocha huyo wa magolikipa ambaye wengi au taarifa hiyo imesomeka kwamba ni kipa wao. Uongozi wa klabu ya Simba umesema Mwarami Saidi Mohamed maarufu Shilton hakuwa mwajiriwa wa Simba Sports. Simba ilimuomba na kukubaliana na Mwarami kuwanoa makipa wetu kwa muda wa mwezi mmoja. Wakati huo klabu ikiendelea kutafuta kocha wa magolikipa. Kwa mantiki hiyo, klabu haihusiki na tuhuma zinazomkabili kocha huyo. Uongozi wa Simba Sports unaomba mashabiki wa klabu hiyo kuwa watulivu, kwani hakuna athari yoyote kwa klabu kutokana na kadhia hiyo iliyomkumba kocha huyo. Itakumbukwa mapema leo mamlaka ya dawa za kulevya imewataja watuhumiwa 9 waliokamatwa kwa kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin, akiwemo aliyetajwa na taarifa hiyo kuwa ni kocha wa magolikipa wa Simba Sports ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Simba Mwarami Saidi mwenye umri wa miaka 40. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Ngondo, producer wangu ni Edwin TZA.